Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga, moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo. Iliyodondoka mezani ni baada tu ya Diamond Platnumz kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Iyena. Wimbo huu umeendelea kufanya vizuri sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, WhatsApp, lakini more zaidi kupitia YouTube channel kwa sababu mpaka sasa wimbo uko on trending namba 1. Hivyo ndivyo ilivyo. Wimbo huu ukiangalia like a new song, lakini ni wimbo ambao ameshaufanya zamani sana kabla hata hajachana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Of course, ukiangalia kwa umakini wimbo huu utamuona like Zari ameplay as a video queen katika wimbo huu ambao unakwenda kwa jina la Iyena. Of course ni wimbo ambao unafanya vizuri sana na watu wameupokea vizuri kwa sababu umeendelea kuwa viewed sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kuachiwa tu kwa wimbo huu, Wasafi wote wameonekana kuipokea vizuri sana kazi ya kwake Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Rayvanny. Na baada tu ya wimbo huu kuachiwa, Wasafi wameposti, kama sio clip basi utaona picha wameposti kupitia kurasa zao za Instagram, lakini wakiwa wanaambatanisha na ujumbe fulani ambao unaonyesha kusupport na kuikubali kazi hii. Okay, lakini ukipita katika ukurasa wa kwake Mama Dangote, sasa Mama Diamond Platnumz mara ya kwanza kaposti picha iliyokuwa ikimuonyesha Zari, then kaandika na maneno yaliyokuwa yakisomeka hivi: Mama Latifa mwenyewe, hashtag Iyena yake, mwanamke usafi, gaga kulisugua, mume akirudi sharti kumvua viatu. Akawa ametag pale Diamond Platnumz featuring Rayvanny hivyo. Lakini baadaye tena akawa ameposti picha iliyokuwa ikimuonyesha Diamond akiwa pamoja na Zari, na hapo akawa ameandika mambo ya kuzima taa si mahaba ni kuanga, washa japo mshumaa Iyena. Nadhani ni moja kati ya mistari ambayo ipo katika wimbo wa Iyena, lakini nafikiri hiyo ni mistari ambayo imekubali sana Mama Diamond, na ndio maana akaamua kuposti picha pamoja na maneno hayo. Esma pia ameweza kuposti picha iliyokuwa ikimuonyesha Zari, then akawa ameandika caption iliyokuwa ikisomeka hivi: raha ya chumvi kununua tena si kwa nazi, si hirizi wala waganga, kwa baraka za baba na mama na dua, waambie paparazi pingamizi wenyewe vilanga, hashtag Iyena. Unafikiri unaweza ukapata picha the way wimbo huu unavyoendelea kuwa supported kupitia familia ya Wasafi. Okay, Esma pia akawa ameposti tena picha nyingine ikimuonyesha kakake Diamond pamoja na Rayvanny wakiwa katika movement za kudansi, ya wana dance dance fulani hivi. Then akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: kwetu taraka kuitoa ni kufuru, nimefunzwa kuvumilia kushinda ujana, ila kesho mahususi kusudi wasinong'one, hebu ni chumu niringe washushuke, na hii pete ya harusi na kuvisha waone, wanywe sumu wavimbe wapasuke. Haya tena shika nanga uniteke nisichomoke ndani. Anamelemeta futa namba wa mbrok vimada wa zamani, sio vijembe vya kanga, waziwazi mambo hadharani, waambie waliopanga mwenye nyumba kaja ndani, hashtag Iyena. Hivyo ndivyo alivyoandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ikiwa hiyo haitoshi, Queen Darling pia ameweza kupost akisupport kazi ya kakake Diamond Platnumz. Lakini ikiwa hiyo haitoshi, watu wengi sana wameendelea kuposti tangu kuachiwa kwa nyimbo hii ya Iyena kupitia YouTube channel, na wameendelea kushare kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako kutokana na wimbo huu ambao ameudondosha tu kwa siku ya jana Diamond, lakini ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii? Dondosha comment yako hapo chini, and next time mimi nitapita na comment yako. Lakini zaidi kwa updates, info na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Mimi jina langu ninaitwa Given Mashishanga, na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante and kwaheri.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.